Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu biman ihtada. Mola wako ndiye ajuaye zaidi aliyepotea katika njia na nani aliyeongoka zaidi. Allah ndo ajuaye bwana. Hapa tulipofika, ikiwa mmoja atajiona ni mbora zaidi kuliko mwenzake, yeye ni mcha Mungu kuliko mwenzake, yeye yupo kwenye haki kuliko mwenzake, mwenzake ni jitu la wenyewe wana lugha zao jitu, yani utafikiri sio mtu, yani ni sanamu fulani, jitu la nini, sio jitu la nini. Ndio maana tukasemaje, kuna uwezekano mkubwa kabisa mimi na wewe tunaojiona kwamba tunajua zaidi, tupo kwenye haki, tupo kwenye mstari wa sawasawa, siku ya Kiyama tukajikuta kwa maneno yetu ya kuhukumu wenzetu, tukaambiwa kama alivyoambiwa yule Bani Israil kwamba wewe ulikuwa unanijua kweli, elimu ulikuwa unayo, isipokuwa ulikosa hikma, uliingilia madaraka yangu kuhukumu wenzio. Ulijuaje kama mimi siwezi kumsamehe? Ulijuaje kama siwezi kumuingiza peponi? Sasa mimi ndo Allah, ndo kila kitu, fa'alun lima yurid, natenda nitakalo, wewe motoni, nyie mlioonekana waovu peponi. Msiba sio msiba? Msiba. Na Allah subhanahu wa ta'ala atusameh, atuhidi, atuongoze siku ya Kiyama, asitupeleke sehemu mbaya. Ndugu zangu Waislamu, Firaun mnamjua eh? Wanawachuoni wanasema hakuna binadamu aliyefikia hatua ya kukufuru kama alivyokufuru Firauni. Sikiza Qur'an nasemaje? Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Aliwakusanya wa Misri katika uwanja mmoja, akawanadi, akajipigia debe, akasema mimi ndiyo Mungu mkuu. Yani kachupa mipaka mpaka anajiita yeye ndio Mungu wa juu. Wakati Musa na Harun sasa wanatumwa kwenda kwa Firauni. Mimi nasemaje, Uislamu mtu hata leo ikitokea Allah atuepushe mtu tuamke tuna malaria yake kichwani akasema mimi mtume, unaambiwa wala usiende kumchapa bakora, usimchinje, mwendee kamsikilize, inawezekana huyu ana kampe nasaha. Si huyo Firauni kasema yeye Mungu? Jamani, kudai uungu na kudai utume yote ni mabaya, mabaya, mabaya kweli kweli yote, lakini lipi ambalo kubwa zaidi? Kuungu ndio, si ndio maana Allah anasema idhhaba ila fir'auna innahu tagha. Weye Musa na Harun wote wawili nendeni kwa Firauni mpaka nyumbani kwake. Innahu tagha, hakika yake amechupa mipaka. Katika suratu Taha Musa alionyesha uoga, asema ya Rabbi, ninaogopa asiye kuniua kwa sababu mimi nilimuulia mtu, sasa unanipeleka mpaka nyumbani kwake. Allah akamwambia qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, nendeni msiogope, ulinzi ni wa kwangu mie, mimi niko pamoja na nyinyi. Asma'u, ninasikia, wa ara, na ninaona. Hawezi akafanya chochote, nendeni. Baada ya kuwapa dhamana ya ulinzi ndo Musa akaenda na nani? Na Harun. Sasa baada ya kutumwa kwenda kwa Firauni waliambiwaje? Idhhaba ila firauna innahu tagha, nendeni kwa Firauni, hakika yake amechupa sana mipaka. Sawa, mkamtandike bakora 100. Ndivyo ilivyokuja. Nendeni kwa Firauni, hakika yake amechupa sana mipaka, nendeni mkamnyonge, mkamchinje. Faqula lahu qawlan layyina, nendeni mkampe maneno yaliyo laini. Ikiwa Firauni aliyedai uungu, Allah ameona pana haja ya kwenda kukumbushwa, kupewa maneno laini. Hebu niambie, Muislamu mwenzako aliyosema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah anahitaji maneno magumu? Anahitaji matusi? Anahitaji red card? Wapi tunaenda Waislamu? Ukimwona mtu anatumia uslubu usiokuwa mzuri, maneno yake ni kutukana watu, Hivi na vile. Shekhe mawili, ama hakusoma Qur'ani sawa sawa, anababaisha jajuzu amma hajamaliza, mchunguzeni huyo. Na kama kasoma basi kakosa ikhlasi. Ukipata Qur'ani vizuri na ikhlasi unayo, huwezi kumkufurisha wala kumhukumu Muislamu mwenzako. Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala alikaa meza moja siku moja na Abu Yusuf na Abu Musa. Abu Yusuf alikuwa zama za Abu Hanifa. Abu Musa alikaa naye meza moja. Wanafunzi wakawazunguka wanafanya mjadala juu ya masala. Shafi msimamo wake hivi, huyu msimamo wake hivi. Wanapambana kielimu mpaka wakachemshana, mpaka wanafunzi wakasema dakika mbili za mbele ngumi zitaanguka. Mdahalo akaumaliza, kila mmoja akaondoka na msimamo wake kwamba bana, mimi sibadiliki ng'o, msimamo wangu ndio huu, na mimi sibadiliki ng'o, msimamo wangu ndio huu. Imam Shafi akanyanyuka, ndo akaanza kunyanyuka. Aliponyanyuka manake huyu ndo Abu Musa, sawa eh? Akamwambia, ala yajdaru an nakuna ikhwanan wa in ikhtalafna. Alimkombatia, nasema pamoja na kuikhtilafiana, tumechemshana kweli kweli hapa tulipo, lakini udugu wetu wa Kiislamu ubaki pamoja na ikhtilafu zetu. Mnasemaje Waislamu? Leo yupo ambaye anaweza kaambia Muislamu mwenzake pamoja na kuikhtilafiana udugu ubaki pale pale? Udugu ufe. Ndio maneno ya mjini sasa hivi. Akifa hamna kumzika huyo, kwani Myahudi huyo? Yaani anakufa Muislamu, Muislamu anakuambia msimziki, sio mwenzetu. Yaani huyo anasema sio mwenzetu, maana yake ndo ana ufunguo wa pepo huyo. Haya, sio mwenzako vipi? Mtume anasema haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, katika riwaya nyingine haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki ya muislamu juu ya muislamu wenzake anasema ni tano, katika riwaya nyingine anasema ni sita. Miongoni mwa haki hizo, ampeleke makaburini, amsindikize, akamzike pindi atakapokufa. Sisi nafika sehemu tuzikane. Imam Shafi anakombatiana na muislamu mwenzake. Kwa nini? Ikhtilafu zetu ni za kifiqhi. Sasa ukiangalia wenzetu walikuwa jamani wana ikhlasi, sio sisi. Walidhalika kuna qaida nzuri sana kiilmu, wanasema wanawachuoni, as-salafu salih ikhtalafu wa lam yatafarraqu. Wema waliopita waliikhtilafiana katika masala mbalimbali, lakini hawakufarakiana. Kuikhtilafiana kiilmu, kuikhtilafiana kiuelewa, kifahamu, kihoja, kipointi, si tatizo. Kilichokatazwa ni nini? Kufarakiana. Waislamu, mnanielewa? Imam Shafi'i alipoulizwa kuhusu mwanamke anatengua udhu au hatengui, anasema anatengua udhu mpaka labda mshikane nyuma ya pazia, nyuma ya nguo. Kumshika hivi hivi udhu una. Maimamu walibaki akamkhalifu akasema hapana, mwanamke hatengui udhu mpaka uwe umemshika kimatamanio. Sawa. Shafi toa aya au lamastumun nisaa, Suratu Al-Maida, aya iliyoelekeza namna kuchukua udhu. Allah anasema au mtakapogusa wanawake, ina maana mkachukua tena udhu, mkatoharike, sawa. Akasema Allah kashaweka wazi, au mtakapowagusa wanawake, na wala akatumia aya ile ile, au mtakapowagusa wanawake. Kila moja aya ndio hiyo hiyo. Huyu kaelewa kugusa hivi hivi, mwingine anasema hapana, kugusa pale kuingilia. Nasemaje Waislamu, raha sio raha? Ni vitu vya kiilmu tu, hawajagombana. Sisi tunagombana. Subhanallah, subhanallah. Sisi leo wanawachuoni wameikhtilafiana. Mfano, nakupeni ikhtilafu moja. Sitaki kwenda kwenye makhtilafu zetu yale pale, kwa sababu lengo langu nataka kujenga mimi, sitaki kubomoa. Wameikhtilafiana juu ya masala ya kutamka bismillah kwa sauti unaposwalisha sala za jahriya. Wako waliosema kwamba bismillah inatamkwa. Kwanza hawajaikhtilafiana kwamba bismillah haitamkwi, itatamkwa. Wote wamekubaliana bismillah lazima isomwe, ila isomwe vipi? Kwa siri au kwa dhahiri? Wako waliosema inasomwa kwa siri, alafu alhamdulillah unapandisha kwa sauti. Na wako waliosema hapana, unapandisha bismillah yenyewe kwa sauti.
Hao wanaosema kwa siri wana hadithi chungu nzima. Hao waliosema kwa dhahiri pia wana hadithi ambayo inaonyesha Mtume aliwahi kudhihirisha bismillah. Na hakuna hata mmoja aliyesema ukisoma kwa siri swala imeharibika, ukisoma kwa dhahiri swala imeharibika. Hakuna hata mmoja aliyesema. Sisi tunagombana msikiti mmoja kwamba kadhihirisha, kafanya kwa siri. Tunagombana msikitini, msikiti wetu wenyewe swala moja msikiti haujai. Alafu kundi kubwa wako nje wanashangilia Manchester na Liverpool. Watakuja msikitini kuswali wale? Watakuja kuswali? Watasema sasa jamani, sisi hata tuelewi. Nyinyi wenyewe mnagombana kule. Isomwe isisomwe. Ah, sisi tuacheni wana mpira wetu bwana. Mnasemaje Waislamu? Eh? Ndio. Ndio. Nakupeni mfano mwingine. Na hakika sibabaishi katika hili, kwa sababu kidogo na kauzoefu katika mambo ya dawa. Na kauzoefu kidogo kwenye mambo ya dawa. Haya ninayoyasema haya, si naongea maneno, kuna wengine pengine wasifurahi. Tusema silikwambieni yule hana msimamo, yule bendera fata upepo yule. Hana msimamo vipi? Msimamo kutukana watu mimi sina, kusema kweli. Na sijawahi kumtukana Muislamu mimi. Hata wanaonitukana mimi kwenye mikanda, kwenye mihadhara mimi siwajibu. Sasa kuna watu shekhe wanataka uende sehemu fulani wewe bomoa, wanakuwa wenyewe wanaitwa bomoa. Ah, unabomoaje shekhe? Si tumeambiwa tujenge, hatujaambiwa tubomoe. Imamu Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit alikuwa ni imamu wa kwanza katika wale maimamu wanne, na amemuona kwa jicho lake swahaba katika maswahaba wa Mtume Muhammad. Alimuona Anas ibn Malik na amesoma kwake, na alikuwa ni faqih, yani alishiba ilmu ya fiqhi mpaka Imam Shafi'i wakati anaulizwa juu ya Abu Hanifa anasema alfuqahau iyalu Abi Hanifa, watu wa fiqhi wote ni watoto wa Abu Hanifa. Imam huyu na Shafi'i hawakuonana ndugu zangu. Tena baadhi ya wanawachuoni wanasema mwaka alio, yani ile siku ambayo anakufa Imam Abu Hanifa ndio siku ambayo kazaliwa Imam Shafi'i. Nimeeleweka? Leo siku gani? Jumanne, kizungu tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2015, si ndio eh? Yani tuseme siku kama ya leo ndo kafa Abu Hanifa. Siku hiyo hiyo mama wa Shafi anamzaa Shafi. Hawa watu wameonana mpaka wakasema baadhi ya wanawachuoni, mata imamun wa ulida imam, leo amekufa imamu na amezaliwa imamu mwingine. Imam Shafi katika kusoma kwake alikuwa ni mtu wa Gaza, kazaliwa Gaza, Palestine, ameenda Makka, Madina, Iraki, pahala mbalimbali kwenda kutafuta ilmu. Hatimaye kaja kugotea Misri na kafia Misri. Alikwenda Iraki baada ya kusoma Imam Shafi, Imam Abu Hanifa namna alivyokuwa ni mtu wa fiqhi. Abu Hanifa alikuwa ni faqihi ndugu zangu, yani alikuwa na akili vibaya sana kwenye fiqhi. Nitakupeni mfano mmoja wa Imam Abu Hanifa katika fiqhi. Siku moja aliwahi kuchallenjiwa. Challenge zilianza zamani. Yaani leo unaweza kutoa muhadhara ukifungua mlango wa maswali tu, mtu atakuuliza swali si kwamba hajui, jibu analo mfukoni. Anataka kukuangalia wewe ukoje tu. Au anakuuliza swali anataka jibu lake kulitoa fulani ataumia. Nimeeleweka eh? Yaani chokochoko mambo ya nyuma zamani alikuwepo. Sasa Abu Hanifa akaambiwa siku moja, Imamu wewe unasifika sana kwamba wewe ni bingwa wa fiqh. Sasa tunataka tujue at-talaqul muallaq, talaka iliyotundikwa ikoje? Akasema kwa mfano, mwanaume alileta tende nyumbani, akamwambia mkewe, tende hii ukila tu mimi na wewe basi. Sasa anarudi baada ya kutoka makazini, anarudi nyumbani, akamkuta mkewe ameshadumbukiza tende mdomoni anatafuna. Akamwambia, wewe mwanamke, si nilikwambia usile tende? Sasa nasema hivi, ukimeza nimekuacha, ukitema nimekuacha. Sasa tupe imamu fatwa, ataishi vipi huyu?
Maanake mtego, au sio? Akitema kaachika, akimeza kaachika, akae vipi? Mimi nawe tungesema akae hivyo hivyo, tukatake mwenyewe bwana. Imamu akacheka, akacheka sana tena akasema hivi, jamani sikizeni. Akate hiyo tende, akate mdomoni vipande viwili bila ya kutumia kidole wala mkono. Achukue tu ulimi au sogeze kidogo kwenye meno, meno ikate vipande viwili, kipande ameze, kipande ateme, yote ya mawili yametendeka, talaka haiwezi kutoka. Akatokea sasa imamu jamaa na nyumba ya gorofa, akaambia mkewe si ruhusa kupanda kwenye ngazi. Alafu siku hiyo akamkuta yupo kwenye ngazi, anamwambia wewe, si nilikwambia usipande kwenye ngazi ya gorofa hii? Ukiendelea kupanda nimekuacha, ukishuka nimekuacha. Sasa imamu, mwanamke ataishi wapi? Ataishi gorofa pale kwenye ngazi miaka yote? Akacheka akasema, mbona hii simple, aje babake, kaka yake, mwanaye wa kiume wamteremshe, atakuwa hakuteremka mwenyewe, kateremshwa. Akili sio akili jamani? Ni faqihi alikuwa huyu imamu. Kijana wake, mwanafunzi wake, siku moja katika kumhudumia alichelewa. Kuchelewa mkewe akawa na wasiwasi, labda ameliwa na simba njiani, mbona leo si kawaida yake kachelewa sana. Alipofika nyumbani mkewe akamwambia, bwana, wamenirusha roho sana na kusubiri muda wote, si kawaida yako, kwani leo umechelewa? Akamwambia, mimi nilikuwa na kazi, imamu baada ya kusoma alinipa kazi zake. Akamwambia, hapana bwana, yani mimi umenitesa na mimi ninasema hivi, sikusemeshi, nimeweka nidhiri mpaka adhana ya kwanza ya alfajiri ndio nitaongea. Mke wangu sio hivyo, ongea, ndo kashafunga mdomo. Mimi sitaki. Maana ndo hataki hivyo. Kama kageuka kama nani? Bubu. Bana mke wangu bwana, akabana, sikiliza bwana, mimi sikuwa kwa wanawake, sikuwa pahala pabaya, nilipokuwa imam. Sasa kama hutaki kunisemesha mpaka adhana ya kwanza alfajiri ndio ujue talaka yako. Talaqun muallaq, talaka ambayo imeshurutishwa, iliyotundikwa kwa jambo fulani. Kisheria wanawachuoni wanasema inafaa talaka hiyo yani ikiwa hivi ndivyo alivyosema, basi talaka hiyo inakubalika. Adhana ya alfajiri imebaki nusu saa, mwanaume anasema nishakosa mke, na mimi najua mke wangu ana msimamo, ndo aongei tena, kisha kwa bubu mpaka adhana ya kwanza, na mimi nimetundika talaka yake, asiponisemesha mpaka adhana ya kwanza ndo talaka yake. Sasa nishamkosa mke mimi. Akasema acha nirudi kwa imamu. Kaenda kamgongea usiku, maana imamu, hey, mambo yameharibika huku, okoa ndoa. Kuna moja mbili tatu, adhana imebaki dakika 15. Imamu akaambia usina wasiwasi, mimi narudisha ndoa. Sasa jambo dogo sana, tangulia, mimi nakuja. Karudi, kila wakati anachungulia dirishani, yuko wapi? Anakuja, yuko wapi? Anaona zimebakia dakika chache muadhini kuadhini adhana ya kwanza alfajiri, na akiadhini tu talaka ile, kakosa mke. Mara nasikia Allahu akbar, Allahu akbar, adhana hiyo, si ndio? Mwanamke, mume wangu, nidhiri yangu nimeitimiza, kwa hivyo naomba unisamehe sana. Mwanaume anambia, mke wangu, ndoa yangu nimeokoa. Hiyo sio adhana. Abu Hanifa huyo yuko mlangoni pale kadhini. Jamani, mnaona wasomi hawa eh? Ah, babaishi hawa. Sasa huyu Abu Hanifa, Shafi'i kaenda kusoma kwa baadhi ya wanafunzi wake mambo ya fiqh, nenda akachukua baadhi ya vitabu vyake Imam Shafi'i. Msimamo wa Imam Abu Hanifa, yeye alikuwa hakubali kunuti ya swala ya alfajiri. Sawa? Msimamo wa Imam Shafi'i, yeye alikuwa anakubali kunuti ya swala ya alfajiri. Shafi alipofika pale Baghdad kwenye msikiti mkubwa kabisa wa Abu Hanifa, kapokelewa kama imamu msomi anafahamika. Wanafunzi wa Abu Hanifa akamsogeza hapo. Hapo wapi? Nyuma yangu tunapaita nini? Mihrabuni, au sio? Kwenye mihrab, imana afanyeje? Aswalishi swala ya alfajiri. Sasa wanasema leo tutaona atakunuti akunuti, kwa sababu msikiti ule sio kunuti. Imamu wake alikuwa hana msimamo huo. Tumeelewana Waislamu?
Imamu Shafi akaingia akaswalisha rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, samia Allahu liman hamida, akasema he, tutaona. Allahu akbar, kaanguka moja kwa moja kusujudu, kunuti akaiacha. Baada ya kumaliza, imamu, vipi tulivyokusikia wewe unakubali kunuti na shekhe letu sisi Imamu Abu Hanifa, imamu wetu alikuwa kubali. Sasa inakuwaje leo umeacha msimamo wako? Akasema ta'dhiman li sahibi hadha almakan, nimeacha kunuti kwa sababu ya kumkirimu, kumuheshimu, kumtukuza mwenye mimbari hiyo ambaye ni marehemu. Ni nani? Ni nani? Imam Abu Hanifa. Naeleweka Waislamu? Yani anamheshimu imamu mwenzio japokuwa kashafariki. Naeleweka Waislamu? Sieleweki? Pamoja Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna wal jamaa, mwalimu wake aliyemfundisha fiqh mnamjua ni Imamu Shafi'i. Kwa hivyo Shafi'i ni nani? Ni mwalimu eh? Ahmad ibn Hanbal ni nani? Mwanafunzi, si ndio? Ahmad ibn Hanbal alikwenda kinyume na imamu wake Shafi'i, akasema Sheikh, mimi nilivyosoma naona kunuti alfajiri si sawa. Mtu na shekhe wake hakumlaani, hakumfukuza, na huyo akusema shehe wangu ajui, walikuwa wako pamoja na wanaendelea kuheshimiana. Kwa nini sisi kwa ikhtilafu zetu nyingi ambazo tukizichunguza sio aslun min usuli din, sio asili katika asili za dini, sio mambo ya faradhi, ni mambo ya furui, tena ikhtilafu za kifiki ndogo ndogo. Kwa nini mimi na wewe tunashindwa kuvumiliana, tunashindwa kukaa pamoja kama Waislamu? Ikhtilafu hizo tukaziacha, hatukuzipa nafasi ili isije kuingia baina yetu na ikafarakanisha umoja wetu. Waislamu, mnanielewa? Naelewa vizuri eh? Tukiwacha hawa wanawachuoni wa siku nyingi, kuna wanawachuoni wa Hijazi wa juzi juzi, pengine mshawahi kuwasikia. Mmoja alikuwa mufti wa Saudi Arabia alifariki, Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, na mwingine alikuwa ni shekhe ambaye si Mwarabu na ni muhaddith mkubwa maarufu, Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani. Wanaikhtilafiana katika masala, huyu akiwa kwake anasema mwenye kufanya hili ni mtu wa bid'a, na huyu anasema mwenye kufanya hili ni mtu wa sunna. Hakuna aliyenyanyua ulimi akasema sheikh fulani mtu wa bid'a huyo, au fulani wewe ni msunni sijui mnani. Hakuna. Tatizo moja katika matatizo makubwa tulionayo Waislamu wa zama hizi, yale mambo ya ikhtilafu ndogo ndogo tumefanya kuwa ndio msingi mkuu wa dini yetu ya kumpima nani yuko nasi au nani hayuko nasi. Waislamu, nayasema haya, mnanielewa jamani? Sasa tuache kuhukumiana, tutafanikiwa. Unahisi mwenzio katika masala fulani hayupo kwenye haki, sawa? Pengine wewe upo kwenye haki na una vitabu chungu nzima juu ya masala yale. Dini la kuelekezaji, mtafute, kanaye, mweleweshe. E bwana we, mimi nilivyosoma mbona jambo liko hivi, hebu angalia kitabu. Unaona bwana, hichi kitabu katunga Imam Nawawi. Si unakiona, si unacho kama hicho wewe? Sasa mbona umesema hivyo, wewe unafanya hivi? Kiudogo tu Kiislamu. Hatukai tukaeleweshana, tukaelimishana, tunahukumiana kila moja kwa kwake, moja Simba mwingine Yanga. Mimi nasema wakati mwingine hata Simba na Yanga wana hikma kuliko sisi baadhi yetu. Siku hizi kuna mtindo mpirani, timu moja kishindwa, baada ya kumalizika mechi wanafanya vipi? Wanakombatiana. Hawamwangalii nyie. Jamani, najua wacha Mungu sana, muangaliage mpira eh? Wakicheza mpira ndo timu moja ikafungwa, ndo wananuna moja kwa moja, wanapigana uwanjani. Tena huko Ulaya ndo kabisa wanabadilishana mpaka jasho, anavua jezi anampa mwenzake, kashindwa huyo. Yani wanaonyesha kwamba tuna umoja pamoja na ikhtilafu zetu, kama Imam Shafi alivyomwambia Abu Musa, udugu wetu kwa nini usibakie pale pale pamoja na ikhtilafu zetu? Hii ndio iwe kauli mbiu ya Waislamu wa Matui. Hii ndio iwe kauli mbiu ya Waislamu wa Kiteto, kwamba udugu wetu uendelee pamoja na ikhtilafu zetu. Naomba tuseme kwa sauti kubwa.
Udugu wetu uendelee pamoja na ikhtilafu zetu. Tuseme jamani. Nimeeleweka Waislamu? Hizi ni zama za kuunganisha Waislamu. Hali ni ngumu sana. Sije ikawa kama habari ya ng'ombe nani yule ng'ombe mweusi na simba. Nataka nihitimishe hapa alafu ngana wote kumpiga vichwa. Simba akasema hivi, sasa mimi nitafanyaje nao jamaa, mimi nawataka wao moja mmoja. Akamwendea ng'ombe mweusi, bwana we, njoo nikupe taarifa. Wenzio wanakubagua, wanasema wewe rangi yako rangi nyeusi, rangi ya nuksi. Hasa yule mweupe yule anakubagua, anaona yani wewe kama vile una maana yote. Sasa mimi nataka wewe uwe mfalme wa ng'ombe wote. Ng'ombe mweusi akamuuliza, "He, nitakuwaje mfalme?" Akabwana, wewe toka na yule mweupe. Ukiwa naye peke yake, mimi nikija kumtafuna, wewe usimtetee. Mimi namla yule, unabaki peke yako, adui wako afanye nini? Kashakufa, hakuna tena atakaye kubeza kwa rangi yako. Ng'ombe mjinga. Asema sawa bwana. Kamchukua mwenzie, simba anakuja anamshughulikia, kamwacha, kamla bwana. Akamfuata akamwambia, sasa sikiliza bwana. Kizingiti kimoja au kisiki kimoja tumefanya nini? Tumekiondoa. Bado kuna kikwazo kingine. Ng'ombe mwekundu bado anaona rangi yake mali kuliko ya kwako. Sasa niruhusu naye nimmalize yule. Akamwambia kweli ufalme unabaki kwangu? Akamwambia ndio, ufalme unabaki kwako. Akamwambia bwana sawa bwana. Wakaa kwenye machungani, akaja simba akamwachia mwenzio, akafanyaje? Akamla, au sio Waislamu? Kabakia nani? Kabakia nani? Ng'ombe mweusi eh? Ng'ombe mweusi kabakia peke yake. Mheshimiwa Simba akaanza kucheka kicheko kikubwa sana. Anamwambia sasa, wewe mjinga umebaki peke yako na mimi leo na njaa. Sasa ng'ombe mweusi kaanza kuangusha kilio. Waswahili tunasema majuto mjukuu. Waarabu wanasema kalimati ya ret matibni bait, neno la kusema ah, laiti jamani ningejua hilo limeshapita, haliwezi kujenga nyumba. Kaanza kutoa vilio, anasemaje? Ukiltu yauma ukila athaurul abyad. Kumbe mimi nimeshaanza kuwa maiti siku ile nilipomruhusu huyu simba kumla ng'ombe mweupe. Ndio kifo changu mimi kifanya nini? Kilianza kupatikanika. Mmeelewa manake nini? Mmeelewa Islam? Sawa? Sasa tusije ikaja yale yale kwamba bana ukiltu yauma ukila thaurul abyad. Adui wa Uislamu hajui huyu BAKWATA, hajui huyu Answari. Haya ni mataasisi tu ndugu zangu. Mimi nakwambia ni kweli. Lakini naamini taasisi zote hizi ni Waislamu. Mnanielewa? Ni mambo tu, ili mambo yaweze kwenda kwa mujibu wa jamhuri lazima isajiliwe iwe na taratibu zake. Mnasemaje? Ingekuwa nchi ya Kiislamu pengine hata usajili usingelikuwepo. Mnasemaje? Sawa? Sasa nyinyi mkifanya haya mataasisi kuwa ndo dini, kwamba huu ndo Uislamu, kwa hapa mwingine hana Uislamu, Waislamu. Kumbukeni hadithi ya wana wa Israeli, marafiki wawili. Kamhukumu mwenzake kwamba hatosamehewa, kapotoka, kapotea, hatoingia peponi. Mwishowe Mwenyezi Mungu amhukumu yeye kwa mpeleka motoni. Naeleweka Waislamu eh? Mimi niwashukuru sana Waislamu wa Matui, Waislamu wa Kiteto kwa ujumla, wa Masjid Riyadha, lakini niwapongeze. Niwapongeze sana tena sana kwa umoja huu ambao nimeuona kwenu, kwamba huu msafara wetu umechangiwa katika mapokezi, katika maandalizi, katika hatua zote na taasisi zote mbili za Kiislamu, Ansari pamoja na BAKWATA. Na huu ndio Uislamu. Adui wa Uislamu haji kutofautisha kwamba huyu nani huyu nani, anajua Muislamu Uislamu tu. Naeleweka Waislamu? Na kwa uzoefu wetu mikoani kote huku, taasisi zenye nguvu ni hizi mbili tu, Pamoja na kuna zingine, lakini kwa namna tulivyoenda maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali katika nchi ya Tanzania, taasisi kubwa zenye nguvu ni hizi. Na hamkuanza nyinyi watu wa Manyara peke yenu. Nimeenda Shinyanga, mkoa wa Shinyanga, maeneo ya Kahama, nimekuta Waislamu kule wameungana hivyo hivyo. Nimeeleweka? Waislamu wameungana kwenye nguzo za Uislamu, wameungana kwenye usuli, wameungana katika ikhtilafu za kifuru'i za kifiqhi, tusigombane. Madama tuliopokea dini kutoka kwao, hata wao waliikhtilafiana, basi tusigombane kama ambavyo wao hawakufanyaje, hawakugombana. Tukaenda tena mkoa wa Kagera katika msafara wetu wa da'wa ambao ulikuwa na mafanikio makubwa sana. Pale Bukoba mjini tulipokelewa na shekhe wa mkoa, Shekhe Haruna Kichwabuta, kama sijakosea jina vizuri, pamoja na Waislamu wa Ansari, Waislamu wa taasisi zingine. Hata wewe leo unaweza kusajili taasisi yako ukajiita utakavyojiita, ni taasisi, sio dini. Yaani nakusudia sio dini, usije ukasema kwamba fulani ni dini, fulani ni dini. Hapana, dini ni moja tu, ni Uislamu peke yake. Haya yote yako ndani ya Uislamu, taasisi zote ziko ndani ya Uislamu. Endeleeni Waislamu na haya. Wakati najaribu kumjadili Sheikh mmoja, namuuliza hali ya Waislamu, matatizo makubwa ambayo yapo Waislamu, ikhtilafu zetu ndogo ndogo tumezipa nafasi, utadhani ndio faradhi. Katika kuzungumza naye anambia, Sheikh, huku tunafanikiwa, huku sisi idi zetu zikigongana na haya mambo ya kufunga Ramadhani, huyu kawahi kufunga, huyu kachelewa kufunga, kila mmoja na dalili zake, si kwamba kuna upande hawana dalili. Huu ndio kweli Waislamu. Zikigongana tunaswali pamoja uwanja mmoja kuonyesha umoja wa Kiislamu. Nikasema je, hata huko kwetu jiji la Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kwa hamahama, watu wake hawaishi lawama. Haya, mimi sikumbuki kama ishawahi kutokea tukaswali Idi pamoja alafu tukakubaliana tufanye uwanja mmoja wote. Sasa huko nyinyi mko, maana kule sisi tunajiita tuko mjini eh? Sasa huko pamoja na ujanja wa kuwa mjini, lakini mmetupiga bao. Kwa hiyo Waislamu endeleeni waje. Yaani asiwababaishe mtu. Akitokea mtu anataka kufarakanisha, ambia hapana bwana. Sisi ni Waislamu. Ala yajdaru an nakuna ikhwanan wa in ikhtalafna. Hili neno libakie kuwa ndio kauli mbiu ya Waislamu wa Matui, kwamba tuendelee udugu wetu uendelee wa Kiislamu pamoja na ikhtilafu zetu. Baada ya kusema hayo, yale yote ambayo nitakuwa nimeyapatia si ujanja wangu, ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pale ambapo nimetereza, alkamalu lillah, kamilifu ni wa Allah, wanuqsanu lilmakhluq, na mapungufu ni ya mwana wa Adam. Hakuna mwana wa Adam ambaye amekamilika. Na washukuru, jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Katikati na mwisho waruze wote pamoja.
Kama mtu hujaelewa basi labda tuna upungufu kuto kusoma au kuto kuelewa. Sisi hapa kwetu itilafu hamna, ila kuna moja tu. Moja unifafanulie, maana kwa roho inaniuma. Tunaenda kuzika wote, lakini mmoja wapo akianza kuombea maiti, kuna baadhi ya taasisi wanaondoka. Je, kulikuwa na itilafu enzi hizo za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndio hilo tu swali.
Nilikuwa naomba kitu kimoja. Sote tunakubaliana ya kuwa ikhtilafu zetu si yale mambo ya kifaradhi katika dini, bali ni mambo madogo madogo ya kifiqhi, na lengo ni umoja wa Kiislamu ambao ni faradhi, ni wajibu kuliko hizi ambazo sisi tunazigombea. Sasa ili tuendelee kujenga, mtu anaposimama asitaje jina la taasisi. Mfano aseme tu kwamba mtu ni muumini wa msikiti huu, ana itikadi kwamba haswali katika msikiti wote isipokuwa msikiti wake tu, inatosha tu. Sawa eh? Tukitaja majina shetani naye anapita humo humo, basi inakuwa hatujengi tena. Mnaeleweka jamani eh? Asante.
Nasaha zako umezungumza nasaha ambazo ni nzuri, na nukta niliyozingatia ni kwamba umesema kwamba taasisi siyo dini.
Sasa swali langu ni kwamba pengine mwanataasisi wa msikiti wa Answari pengine adhana ya kipindi cha dhuhuri kikamkuta katika msikiti wowote ule ambao si msikiti wa taasisi yake, na akaendelea pengine akaacha kusali, ikawa ndo itikadi yake ambayo amezingatia kwamba mimi msikiti huu sisali. Sasa kupitia nasaha zako hizi Sheikh, je, utatupa nasaha gani kuhusu hilo ili kuweza kufuta itikadi ya mtu aliye na itikadi kama aina hii?
Naam shehe, nimesikiliza mawaidha yako ni mazuri. Shehe, napenda kuuliza, msikiti kama huu ulivyo hapa tulipokaa hapajakatwa chumba. Je, iko sahihi kusali pamoja na wanawake?
Ndugu yetu wa kwanza, suali lake anazungumzia kuhusiana na taratibu za mazishi. Baada ya kufika makaburini tumezika. Kwa ufahamu na uelewa wa baadhi yetu tunafanya pale dua kwa sauti kumfanyia maiti. Wengine na wao kwa ufahamu wao na uelewa wao, baada ya kuona kwamba huu sio msimamo ulio sawasawa, wao wanaondoka. Hii nini maana yake? Kwanza nataka nikwambie, imethibiti katika dini kumwombea maiti baada ya kumzika. Wanawachuoni wote hili wanakubaliana. Wamekuja kuikhtilafiana namna ya kumwombea. Wako wanaosema tukimwombea kwa pamoja ni vizuri, na wako waliosema hapana. Mtume anasema mtakieni msamaha ndugu yenu na muombeeni, kwani hivi sasa ataulizwa. Kwa hiyo wao wanasema Mtume alisema kila mmoja amuombee peke yake, lakini wote wanakubali kumwombea ni muhimu, anahitaji dua zetu. Sawa? Sasa mimi narudi pale pale, madama dua, kumtakia dua na msamaha maiti ni jambo ambalo limethibiti na ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kaifia, namna kumwombea, hawa wanasema kila mmoja amwombee, hawa wanasema tumwombee kwa pamoja. Mimi narudi pale pale kwamba ikiwa lengo ni dua, basi dua isitugombanishe. Wewe unaoona kuwa kuomba kwa sauti ya pamoja uko sahihi zaidi na unawahurumia wenzio wale, basi waite, wape na ushahidi wako unaotegemea na kitabu kwa maneno mazuri, lugha nzuri, bana, hii hapa tuungane kwenye dua, si vibaya, kitabu hichi kisome. Au wewe unaona hapana, dua ipo isipokuwa ni mmoja mmoja, unawahurumia wenzio labda hawafanyi vile ilivyo, waendee wapelekee kitabu hiki hapa, jamani, utaratibu uko hivi au uko hivi. Lakini kila mmoja ikiwa anamlaumu mwenzake, anaona kwamba hayupo kwenye mstari wa sawasawa kuliko mwingine, utaishia kumlaumu. Sasa hiyo haki inayotafutwa lini itajulikana na mwingine? Nimeeleweka eh? Wallahu aalam. Wakatikati ameuliza kuhusiana na kasumba ya kutokubali kuswali katika msikiti fulani. Msimamo wa Ahlusunna wal Jamaa, tunaswali nyuma ya kila Muislamu, awe mwema au hata asiwe mwema. Jamani, hii ni hadithi, ni lazima tukubaliane, kwa sababu kumhukumu mtu kujua kwamba huyu yuko hivi yuko hivi ni jambo gumu sana. Yaani kwa mfano mtu anakwambia imamu ni mchawi. Sasa mchawi anafanya kazi zake usiku, anaruka na ungo, mlikutana wapi na yeye? Naeleweka jamani eh? Sasa inatakiwa albayinatu ala almudda'i, mtu mwenye kudai kitu alete ushahidi juu ya kile anachokidai. Sasa msikiti hauna makosa, ni nyumba ya Allah. Yaani mimi huko nilikotoka na kuja swala ya jamaa imefika, niko tayari kukosa jamaa nikaswali msikiti mwingine, unafanya makosa. Jamaa imekukuta wewe, ingia popote uswali. Waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Mtume anasema mimi Muhammad nimejaliwa mimi na umma wangu ardhi yote kwa msikiti na pahala pasafi.
Kwa hiyo ndo pale nilipokuwa nikikwambia ni kuwa ikiwa mpaka nafika sehemu kwamba mtu tunachukia mpaka kuswali kwenye misikiti, sioni kama kusema kweli huu ni kama ni msimamo sawa sawa. Naeleweka jamani eh? Nyinyi ambao msikiti wetu ni huu, ile kwenye nyumba nyingine ya Allah nendeni, wa anna almasajida lillah, hakika misikiti ni ya Allah, msikiti si wa fulani. Kwa hiyo kila mmoja ikiwa anajisikia huru kuswali katika msikiti mwingine ambao unaongozwa na taasisi isiyokuwa ya kwake, huu ndio Uislamu sasa. Mbona Imam Shafi kienda kaswali katika msikiti wa Abu Hanifa, na yeye na Abu Hanifa walikuwa katika baadhi ya masala ya kifiki walikuwa hawaendani? Sisi jamani tusiwe kama waliokuwa wasiokuwa Waislamu. Mnajua hospitali ya Muhimbili? Mkienda Dar es Salaam ukienda hospitali ya Muhimbili, pale Muhimbili kuna ni hospitali ya taifa. Ukifika pale Muhimbili kuna msikiti. Msikiti ule hujaandikwa dhehebu fulani, Waislamu wote wanaswali pale. Pembezoni kuna makanisa mawili, kuna walokole na Wakatoliki. Mimi nikipitaka kwa sababu alhamdulillah alladhi afana mimma ibtala bihim, tunamshukuru Allah ambaye sisi Waislamu ametuokoa na janga hilo. Yani kila mtu haingii katika nyumba ya ibada ambaye sio dhehebu lake. Na ile kwa Islam, si ndivyo ilivyo wenzetu? Sasa na sisi tunaenda huko huko basi, kama ndio hivyo. Atakuzuia nani kusali katika nyumba ya Mungu? Na atakayemzuia mtu katika nyumba ya Mungu huyo ni dhalim nambari moja. Waman adhlamu mimman manaa masajida Allahi an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Na ni nani dhalimu zaidi kuliko yule ambaye anawaita watu, anawazuia watu? Na ni nani dhalimu zaidi kuliko yule ambaye anawazuia watu na nyumba za Allah wasitaje jina lake mule ndani, tena anaenda mbio kuharibu msikiti na kuubomoa. Kwa hiyo hakuna mwenye madaraka ya kumzuia Muislam asiswali katika msikiti fulani. Misikiti ni ya Allah, tusibaguane kiasi hicho. Popote ambapo swala itakufikia swali. Swali la tatu, msikiti mmoja kuswali na wanawake. Zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika msikiti wake wa Madina, ukisoma kitabu cha Bulughul Maram, wanawake na wanaume wote wanaswali katika msikiti mmoja. Anasema khairu sufufi awwaluha wa sharru sufufi akhiruha. Na namna alivyokuwa akipangilia wanaume mbele, katikati watoto, wanawake mwisho. Ndipo akasema safu iliyo bora ni ile ya kwanza huko mbele, safu iliyokuwa ya shari ni ile ya mwisho, yani ile safu ya mwisho ya wanaume ambaye inakabiliana na wanawake, ile safu ya shari, kwa sababu pana msukosuko kidogo pale. Sawa jamani eh? Kwamba hili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam limefanyaje? Limetendeka. Lakini ukienda leo Madina ya Mtume, ukienda leo kwa maimamu na mashekhe na wanawachuoni wa Kiislamu, wao wanaona sasa hivi dunia imekuwa ni ya fitna sana, wanawake wenyewe wamekuwa wanawake wa vitimbi na misukosuko. Tutenganishe, tuwaweke eneo lao na sisi tukae eneo letu. Nimeeleweka Islamu eh? Kwa hivyo hii yote ni mitazamo wanawachuoni, lakini anayefanya hivyo kwamba akisema mimi nafuata ule msimamo wa Mtume kwa sababu msikiti wake ulikuwa hivyo, basi aachwe afanye. Isipokuwa wanawachuoni wengi wanasema ni bora sasa hivi wanawake wakawa eneo lao kuwe, hawapingi kwamba mnachokifanya ni makosa au labda ni bid'a au labda ni la kwenu. Wanasema jamani, kuepusha fitna bora tuwaweke kule nyuma. Nimeeleweka Waislamu eh? Lakini bado narudi pale pale, sisi tushukuru Mungu kwamba hao wanaingia msikitini, tuumize vichwa wasioingia msikitini mamilioni, tuwalete waje waswali na wao. Msikiti ukishakuwa mkubwa, ukishakuwa umejaa, wako wengi, hata wanawake tena waswali humu tena, mna jamani, pameshajaa hapa, kwa hiyo mkaswali nje kule, au mnasemaje? Mimi nawashukuru.